Mimi pamoja na uongozi wa Baraza la Michezo Tanzania na TFF nilikuja kuwatembelea wachezaji wa timu ya Taifa Stars ambao wako kambini kwa ajili ya mazoezi ya mashindano ya CHAN. Na sababu kubwa ya kuja kuwatembelea kwanza ilikuwa ni kuwapongeza kwa hatua muhimu waliofikia ya kuweza kufuzu kuingia robo fainali ya mashindano ya CHAN 2024. Na madhumuni yetu yalikuwa kuja kuwapongeza, lakini pia kuwatia shime na kuwatia moyo kwa mechi ya Ijumaa tarehe 22 ambayo tutacheza dhidi ya Morocco ya robo fainali, ambayo kwa kuwaona wachezaji ari walionayo, moyo walionao na dhamira walionayo, tujiandae kwa ushindi siku ya Ijumaa, na baada ya hapo kuendelea katika nusu fainali na hatimaye fainali. Lakini pia niliwaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kabla ya kuanza kwa mashindano amewekeza fedha nyingi sana katika miundombinu mbalimbali inayotumika, lakini pia katika kuijenga timu yenyewe. Na toka mashindano haya yameanza, kila wakati amekuwa anafuatilia mechi zinavyokwenda, na kama alivyokuwa amefanya, ameahidi na ametoa, kila walipofunga goli walipata fedha ya goli la mama. Lakini kwa leo alituma salamu maalum, na salamu hizo zilikuwa moja, kuwatia shime wachezaji wetu kwa mechi hiyo ya Ijumaa, mechi muhimu ambayo inshallah tunaamini kabisa tunakwenda kushinda. Lakini pia akawa ameniagiza niwaletee zawadi ya kuwapa moyo kabla ya mechi hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameipa timu ya Taifa Stars shilingi milioni 200 kabla ya mechi hiyo ili kuwapa moyo na kuwahimiza wafanye vizuri zaidi katika mechi hiyo. Na kwa leo tuwashukuru sana wenzetu wa Azam ambao walikuwa wameahidi kutoa shilingi milioni 50 baada ya fainali, lakini sasa wameamua na wao baada ya Mheshimiwa Rais kuamua kutoa milioni 200 kabla ya mechi, nao wametoa milioni 50 kabla ya mechi ya robo fainali, na wenzetu wa NMB nao wametoa milioni 10 kabla ya mechi ya fainali. Kwa hiyo jumla wamepata milioni 260 wachezaji wetu ambazo watazipata leo na kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye mechi hii tayari wakiwa na motisha wa milioni 260. Na tunawahimiza wadau wote wa mpira na wadau wote wa michezo Tanzania waungane na serikali, waungane na rais na sisi wote kuhakikisha kwamba Taifa Stars tunaipa moyo. Kwa tunakaribisha michango mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kuwapa motisha na kuwapa shime timu Taifa Stars ili waingie nusu fainali na hatimaye waingie fainali na Tanzania ibaki na kombe la CHAN 2024.